Na inaitwa Tony 16 16 namba kutoka Crown Media. Hapa ni nyumbani bana, sio? Sisi tuko nyumbani, hii ni house party, ni party ya nyumbani, sherehe fulani hivi la home. So feel free, kuna drinks, kuna michezo tofauti, kuna wanangu wanacheza draft pale. Na kuna kidogo DJ pale wanaoneshana kwenye PS5. Kuna swimming. Yo, kwa yote yule ambaye yuko comfortable kuswim pia anaweza akamsikiliza FoBY yupo kwenye maji afu kinyamwezi kabisa, si ndio? Bwana FoBY, leo hatutaki uimbe. Tunajua kazi yako ni kuimba. Hii ni house party, tunataka tupige story zaidi, tu enjoy, tu share experience na moment na kila kitu. Nataka kwanza uwasalimie mashabiki wanetu, marafiki, watu ambao wamekuja, familia yako. Alafu baadaye utaendelea na tutaambiwa ni kwa nini tuliachanaje house party. Una magoma mengi sana mzee wangu, lakini hujawahi kuyafanyia tukio ambalo umelifanya leo, umeelewa? So utatuambia pia kitu gani kipo special. DJ, fanya kama unapunguza mziki kidogo ili tuelewane vizuri. Unajua FoBY ana catalog ya ngoma nyingi sana, umeelewa? Hata magoma hadi kafanya na watu wa nje huko Nigeria and everywhere, lakini hajawahi kufanya kitu kama alichokifanya kwenye hii project ya Tuliachanaje, umeelewa sio? So utawasalimia hapa familia, then utatuambia kwa nini Tuliachanaje ndio imefanyiwa hili jambo, hizo zingine ilikuwaje? Au mahusiano yako ya mwisho ndugu yangu yana jambo?
By the way, mi niweze kusema kwanza asante sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kwa sababu kiukweli God is everything. Yeah, nakwambia ukweli, yani Mungu ni kila kitu. So nimefurahi pia watu ambao wamejumuika na sisi hapa nini unyamwezi kabisa. Of course, kwa nini tuliachanaje? Ndo hivyo yani, kwa nini tuliachanaje? Unajua kwa nini nimefanya labda house party ya tuliachanaje, na kuna ngoma nyingi sana ambazo labda mimi nimekuwa nikiziimba na zimehiti, lakini sikuwahi kufanya kitu chochote.
Yeah. Yeah.
Huwezi amini, tangu nianze muziki ilikuwa 2016 sijawahi kufanya party yoyote. Hii ndo party yangu mimi ya kwanza, na sababu ni kwa sababu mimi nimekaa kimya sana kwenye game kwa miaka kama mitatu, umeona? Nimekaa kimya miaka mitatu, nikaona nimerudi alafu nimepokelewa kama kitu fulani, yani kama nilikuwepo.
Ulikuwepo.
So nikagundua kuwa na nyota fulani ambayo wasanii wachache sana wanayo Tanzania. Hii nyota nilokuwa nayo niloigundua, anayo Alikiba, anayo Dada Led JD, anayo Babylon Bees Kabaisa, anayo wasanii wengi wanayo, si wengi sana lakini ni wachache hao niliowataja wana hiyo nyota.
Okay.
So kwa kumshukuru Mungu nikaona basi hili goma nililorudi nalo baada ya miaka mitatu basi nilifanyie house party. Na hiyo kuhusu kuachana, wewe Tony hujawahi kuachana na mtu?
Sijawahi kaka.
Asa mimi mwenzako kwanza mimi sinaga ex.
Sijawahi. Okay.
Kwa hiyo ndo maana niliamua kutengeneza wimbo Tuliachanaje. Na nilikuwa nataka kupeleka ujumbe kwa watu. Unajua kuna watu wengi wanawatukana sana ma ex. Yaani unakuta ex shingo lako, ex mguu wako, ex sijui nini. Umenielewa? Bila kujua kuwa wewe unayetukana pia ni ex wa ex wako. So kama unatukana, lile tusi lina round linakurudia wewe kwa sababu wewe pia ni ex wa ex wako. Si unanielewa? Kwa kwanza si kila ex ni mbaya, inategemea mliachanaje. So
Kwa mfano wewe ex wako wa mwisho mliachanaje?
okay, ex wangu wa mwisho tuliachana kwa uzuri. Ndio maana nilikwambia kwanza mi mahaba nayajua sana.
Nakubali.
Unanielewa?
Nakubali. Nakubali, nakubali.
Umeelewa? Kwa hiyo mi sijawahi kumpiga mwanamke au kumkaripia. Kama kuna mtu yoyote niliwahi kuwa naye na mahusiano, basi atakuja kuthibitisha. Sijawahi kumpiga mwanamke wala kumkaripia ile kwamba wewe umefanya nini, sijui nini, kwa sababu mimi I know the value of mapenzi.
Yeah.
Kwa hiyo sinaga hizo mambo za kukaripia mwanamke au nini, lakini tu na minuno yangu. Mi napenda kupika, I can cook for you.
Yeah.
Naweza nikakufanyia kila kitu, lakini moyo umenuna. Kuna vitu vidogo sitokuimbia. Ukiviona hivyo viko tofauti, basi ujue umeniudhi. Kwa hiyo kwa nini tuliachanaje? Ni kwa sababu si kila mtu unayeachana naye basi umeachana naye kwa ubaya. Wapo wale ambao unaachana nao kwa uzuri, Na baadaye ukaweza kurudia. Wanasemaga kupasha viporo au kurudiana tena. So hii part, kama kuna mtu yeyote aliachana na mtu lakini anahisi kwamba walikuwa wanapendana na wapo wazi, yo, they can vibe. Why not?
Si ndio?
Yeah.
Yeah, man. Oya, noma. Kwa kama kuna mtu yupo na ex wake au umeona ex wako yupo sehemu around, naweza mkapiga story. Kumbusheni. Kumbusheni. Njoo, njoo mkumbushe, njoo mkumbushe, njoo. FoBY kuna vitu anajisaulisha unajua. Anajisaulisha kitu watu tunakumbuka. Njoo mkumbushe Saudi. No. FoBY njoo kakangu. Basi waseme ex wako mliachana vizuri tu Mnyamwezi. Njoo tukumbushe, ngoja aje kabisa hapa. Njoo FoBY, kaa katikati. Kaa katikati, mkumbushe. Anajisaulisha. Ana jamani. Oh God God. Nani mshike. Hebu mkumbushe.
Nikukumbushe au nikustiri?
Mkumbushe, tumekuruhusu.
Husna.
Oya, mkumbushe asimkumbushe.
Hapana Husna, sasa nikumbushe nini? Nikukumbushe ama nikustiri?
Kumbushe.
Ombi, omba, unastiriwa au hakuna?
Yani of course
Mkumbushe, mkumbushe, mkumbushe.
Mkumbushe.
Mkumbushe bana. Basi tumekumbuka FoBY kumbe. Au alikuwa anataka kumkumbusha ex wake mzungu aliachanaje? Yule mzungu wako mliachanaje kakangu? Ndio amekufundisha na vitu kama haya kwamba ex inabidi muishi vizuri na vitu kama hivyo, maana sio utaratibu wako kaka.
By the way, speaking of wazungu, mi nimejifunza vitu vingi sana kwa wazungu. Kwanza kuwa real. Na ndio maana mi nikiwa na mpenzi wangu basi nampenda kwa upendo wa hali ya juu, kwa sababu asikudanganye mtu, wazungu wako real sana. Sisi wa Afrika si kwamba hatuko real, tuko real, lakini tuna kona kona nyingi.
Hajanyoka.
Kwenye mapenzi wa Afrika tuko hot, tunajua. Yaani mwanamke akiamua kukuonesha vitu basi noma, lakini wazungu wako tofauti. Kwanza wako on time, alafu wakiongea kitu kinakuwa, umenielewa, tofauti na ngozi yetu sisi. Lakini niliachana naye vizuri na ndio maana napiga naye story hata mpaka kesho, umenielewa. Ana mahusiano yake, ameolewa na heshimu, umenielewa, lakini tuliachana kwa uzuri na bado tunapiga story, na ndio maana nikakwambia hata hapa kama kuna mtu ambaye niliwahi kudate naye afu sipigi naye story eti tulitukanana, sijawahi kuachana na mwanamke kwa ile mpaka nenda zako si nini, never, sijawahi.
Ba, kuna swali huko.
Kuna swali eh? Tunaruhusu. Baadaye hii ni get together, tunapiga story hapa tujue tuliachanaje, experience. Na kama kuna mtu mwingine huko anaweza akaja kutupa experience ya namna gani waliachana na ex wake, fresh tu yani. Hakuna namna. Okay, wakati tunajiuliza na maswali, mimi na maswali yangu mengine. FoBY anatuambia hii joint ambayo imefanya na Jmo ni ngoma ambayo kama comeback. Umeelewa? Miaka 3 bila ku release umekuja na hii joint Jmo, like legend, huyu ni best of all time. Jmo akirudi kama alikuwepo tu, unajua. Hapo katikati miaka 3 ilikuwaje sasa? Tunakuona ulikuwa na vibe na mpira, ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana. Mimi nimepiga story na wewe, ulikuwa unasafiri hadi na timu ya taifa, wanaelewa, unaenda nchi tofauti. Tumekuona pia ile siku ya Yanga Day, Mwananchi Day, Mnyamwezi ulifunga ile noma kabisa. Nini ulikuwa unafanya hapa katikati? Ni kwamba mpira bado unakuvuta sometimes, unaamua kuquit kwenye mziki au kuna issue gani ambayo inaendelea kwa muda wa miaka 3?
Of course mimi kwanza nitoe ujumbe kwa watu. Inatakiwa tuwe na upendo sana na ndugu zetu au rafiki zetu au wazazi wetu pia.